Kibatala anasema hiyo siku ya tarehe 7 Agasti mwaka 2020 wakati unampokea Mohamed Ling'wenya ulikuwa na karatasi yoyote? Ulimkuta na karatasi yoyote? Shahidi anasema sikumkuta na karatasi yoyote. Kibatala anasema wakati unaongozwa ulipata kuzungumzia kuhusu seizure certificate? Shahidi anasema sikuongozwa. Kibatala anasema je, exhibit zinatunzwa wapi kama mtu akikutwa navyo? Shahidi anasema kwa mtunza vielelezo. Kibatala anaendelea anasema walikuongoza kuzungumzia kuhusu vielelezo vya Mohamed Ling'wenya. Mtunza vielelezo anaitwa nani? Shahidi anasema sikumbuki, ni siku nyingi sana. Kibatala anasema ulisema kwamba Mohamed Ling'wenya alichukuliwa maelezo kwenye ofisi ya OCS. Je, umesema kwa jaji nani alifungua mlango? Shahidi anasema sikusema. Kibatala anasema ulimweleza mheshimiwa jaji kuwa OCS alikuwa wapi? Shahidi anasema sikusema. Kibatala anaendelea anasema nani alikuwa custodian wa detention register? Shahidi anasema ni mimi. Kibatala anasema wakati unasema ulimsindikiza ASP Jumanne, ulisema detention register ulimwachia nani? Kuna sehemu nilisikia unasema kwamba ulitambua barua ya naibu msajili kwa sababu ya sahihi yake. Wewe unaifahamu sahihi ya naibu msajili? Shahidi anasema siko familia nayo sana. Kibatala anasema wakati barua hii inasainiwa ulikuwepo? Shahidi anasema sikuwepo. Kibatala anasema wakati mnapeana barua hii sisi tulishirikishwa? Shahidi anasema hamkushirikishwa. Kibatala anasema mwambie mheshimiwa jaji sehemu gani katika hii barua umesaini kwamba wewe umepokea hiyo barua. Shahidi anasema sijasaini. Kibatala anasema nilisikia kwamba kuna sehemu alikusainisha. Je, umekuja na hicho kitabu ulichosaini? Shahidi anasema hapana, sijaja nacho. Wakili Peter Kibatala anaendelea hapa, anachukua barua, anamwambia shahidi kwamba hebu isome hiyo barua iliyoandikwa na naibu msajili. Je, kuna jina lako kwenye hiyo barua? Kibatala, shahidi anasema hakuna. Kibatala anasema sasa na naibu msajili alijuaje wewe unahitaji kielelezo? Shahidi anasema sijui yeye. Oh yeah, okay. Kibatala anaendelea hapa anasema ninarudia kidogo hapo Kibatala amempa hiyo barua Msemwa ambayo inaonekana na yeye pia alisign na ndio maana akapewa hiyo detention register. Amempa hiyo barua ili aweze kuisoma kuona kama kwenye hiyo barua ya naibu msajili kuna sahihi yake. Shahidi anakiri kabisa kwamba hakuna sahihi yake. Sasa Kibatala, wakili msomi upande wa utetezi, anauliza sasa, naibu msajili alijuaje kwamba wewe unakihitaji hicho kielelezo? Shahidi anasema sijui yeye. Kibatala anaendelea anasema sisi kwenye kesi ya Damo hatukuwahi kuwa na kielelezo TP1. Okay, anasema TP1B, bali tulikuwa hatukuwa na kielelezo kinaonyesha TP1, bali P1. Shahidi anasema sikumbuki. Kibatala anasema soma kwenye barua mlipeana kielelezo gani? Shahidi anasema tumepeana kielelezo TP1. Kibatala Mujibu wa jaji mkuu, vielelezo vyote vinapatikana kuanzia na P na sio TP. Unajua kwa nini tulipinga hii barua kupokelewa? Tulipinga mahakama kuitwa kama shahidi. Kwa ruhusa ya mahakama, kesi inayomhusu Mohamed Ling'wenya kesi inayomhusu Mohamed Ling'wenya alitolewa nje kwa nini?
Okay, ninairudia hapa. Kibatala anasema kwa ruhusa ya mahakama, kesi inayomhusu Mohamed Ling'wenya alitolewa nje kwa ajili ya nini? Shahidi anasema alitolewa kwa ajili ya upelelezi. Kibatala anaendelea anasema eleza sasa ni wapi ulifafanua kwamba nje ya upelelezi inamaanisha nini? Shahidi anasema sikumbuki. Kibatala anasema nje ya upelelezi na nje kwa mahojiano, nje kwa upelelezi na nje kwa mahojiano vinamaanisha nini? Shahidi anasema hazifanani, lakini ni kitu kimoja. Kibatala anaendelea anasema unafahamu kwamba kidhibiti kinatakiwa kijielezee chenyewe? Shahidi anasema ndiyo nafahamu. Kibatala anasema kuna PPR namba mwelezee Mheshimiwa Judge maana yake ni nini? Je, nakala ya Ling'wenya ya seizure certificate for okay, kwenye PPR number dash dash. Shahidi anasema sifahamu. Kibatala anasema ulitoa ufafanuzi hapa kwenye kitabu kuna dash kwenye PPR number. Shahidi anasema ndiyo ipo. Kibatala anasema ulitoa ufafanuzi kwa mheshimiwa jaji? Shahidi anasema hapana. Kibatala anasema ulimwambia mheshimiwa jaji kwamba hii detention register inaishia lini? Shahidi anasema tarehe 12 Agasti. Kibatala anaendelea anasema kama mke wa Ling'wenya alikuja polisi Central Station, alikuja police station kwa kitabu hiki angeambiwa yuko wapi? Angeambiwa yuko wapi? Ninarudia hapa maneno ya Kibatala anasema kama mke wa Ling'wenya angekuja polisi Central Station kwa kitabu hiki angeambiwa kwamba Mohamed yuko wapi? Shahidi anasema ndiyo. Kibatala anasema kama mke wa Ling'wenya alikuja Central na hakumuona kwenye daftari itakuwa ni nini? Shahidi anasema sijui. Kibatala anasema nimesikia kwamba mnaulizana na Mallya kuhusu mwandiko. Je, ulitoa kitu kingine chenye mwandiko wako tuweze kulinganisha? Shahidi anasema hapana. Kibatala anasema physical condition ni sawa na health condition? Shahidi anasema si sawa, ni tofauti. Kibatala anasema wakati unaweka entry za Ling'wenya wakina Kingai na timu yake walikuwepo? Shahidi anasema Kingai alikuwa mbali, ila timu yake walikuwepo. Kibatala anaendelea anasema wakati wamefika upekuzi maungoni mwa okay, ninarudia hapa. Kibatala anasema kuna wakati kuna upekuzi ulifanyika maungoni mwa Ling'wenya. Shahidi anasema ndiyo. Kibatala anasema nani alikuwepo? Shahidi anasema alikuwepo Afande Fatma. Kibatala anaendelea anasema kwa hiyo ni ushahidi wako kwamba ulifanya upekuzi wako mbele ya Afande Fatma? Shahidi anasema ndiyo nilifanya. Kibatala anasema shahidi wako mwingine ni nani? Shahidi anasema timu nzima iliyokuwa CRO. Kibatala anasema majina ya Ling'wenya uliyatoa kutoka kwa nani? Shahidi anasema kwa wao wenyewe. Kibatala hapa anamwambia anasema ulimwambia Mheshimiwa Judge kwamba kulikuwa na alternative facilities za kuwasiliana na ndugu wa Ling'wenya? Shahidi anasema hapana, sikumwambia. Kibatala anauliza hapa anasema unaifahamu station diary? Shahidi anasema ndiyo, ni PF 51. Kibatala anasema umetoa hapa mahakamani? Shahidi anasema sijaja na station diary. Kibatala anasema ulisikia kwa mheshimiwa judge kwamba nani alikupa?
Endelea Rosi.
Okay, anasema ulitaja hapa mahakamani kwamba ni nani alikupa hiyo detention register. Shahidi anasema sikutaja. Kibatala anasema ulitaja mtu aliyekupa? Shahidi anasema sikutaja. Kibatala anasema Muda wakati unapewa ulitaja? Shahidi anasema sikutaja. Kibatala anasema kwani hii ni mali yako au ni mali ya jeshi la polisi? Shahidi anasema ni mali ya jeshi la polisi. Kibatala anasema entry ya Ling'wenya iko wapi? Shahidi anasema ni namba 392. Anasema na imeacha kutumika lini? Anasema imeacha kutumika tarehe 12 mwezi Agasti mwaka 2020. Kibatala anasema hebu fungua entry namba 208. Okay. Anamuuliza hapa, hiyo ni tarehe ngapi? Shahidi anasema hapasomeki. Kibatala anasema mie nakwambia ni mwaka 2021. Shahidi anasema hana, hapasomeki. Kibatala anasema fungua tena entry namba 114. Shahidi anasema ni tarehe 30 ya mwezi wa saba mwaka 2021. Kibatala anasema ehe, entry 113. Shahidi anasema hapasomeki. Kibatala anasema fungua entry namba 156. Shahidi anasema ni tarehe 3 mwezi wa nane mwaka 2021. Kibatala anasema unafahamu kwamba hiki kielelezo kinapimwa pia kwa uongo wake. Kibatala anaendelea na kuonyesha entry inayomhusu Ling'wenya. Aliingia saa 12 saa kumi na aliingia na nazitaja hizi namba kwa sababu haionyeshi masaa hapa. Anazitaja hizi namba kwamba ni aliingia saa 06 07 hours huku hapo katikati kukiwa na dot dot. Wakati anatoka saa imeandikwa 08 10. Kuna hours au hakuna hours? Shahidi anasema hakuna hours. Kibatala anasema ulifafanua wakati unaongozwa na Hila, ulifafanua? Shahidi anasema sikumbuki. Wakili Peter Kibatala anasema katika entry ya Ling'wenya kuna dole gumba, mwambie judge kama ulifafanua kuwa dole gumba ni la nani. Shahidi anasema sikufafanua. Wakili msomi Peter Kibatala anasema Mheshimiwa Jaji, sina swali lingine, naomba kurudisha kielelezo P2. Wakili wa serikali Pius Hila anasema tumekaa mfululizo tangu asubuhi, ikikupendeza tunaomba tupate health kidogo. Jaji anauliza upande wa utetezi wanasemaje? Kibatala anasema Mheshimiwa Jaji, sisi tunapinga, tunahisi muda huo utatumika kumfundisha majibu shahidi. Wakili wa serikali Pius Hila anasema hoja iliyotumika ni tuhuma tu. Jaji kasema ana wasiwasi tu. Wakili wa serikali, basi tunaomba tupate health break. Jaji anasema wote tulikuwepo humu ndani na hasa mimi hata mimi sitoki, na mimi napata ugumu kumfungia sehemu asifundishwe majibu. Wakili Malia tusaidie. Malia anasema najitolea kukaa naye na nitakula naye. Jaji anasema basi naelekeza Hila, Malia na shahidi mkae pamoja. Pius Hila anasema hatujawahi kula pamoja. Jaji anasema basi leo mtakula pamoja kwa amri ya mahakama. Jaji, na kama watachukua nusu saa basi break iwe lisaa lizima.